Kwa majina naitwa Nuru Tanu. Hapa tulipo tumetoka ndani ya maji kwenda kutafuta wenzetu ambao walipotea huko jana baada ya kugongwa na boti ya mashine ya National Park ya Manyara. Tumekuja hapa asubuhi tukiwa tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta miili ya wenzetu, tukasubiri viongozi. Viongozi wamechelewa kidogo, labda kwa sababu ya dharura, lakini tukiwa katika eneo lile tuliona TANAPA wenyewe wanaendelea na utaratibu wa kutafuta mwili, kwa sababu walikuwa wanakokora na kutembea na boti ya mashine mule. Mwisho wa siku wakaondoka na sisi tukawa tumeendelea kuwasubiri viongozi. Bahati nzuri viongozi wamekuja. Baada ya viongozi kuja, tumezungumza nao hapa, tumepeana majukumu, tukarudi kwenda kutafuta mwili. Tumejaribu kutafuta miili lakini tumekosa. Sasa kwenye kukosa hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu taratibu za maji zinafahamika. Mtu anaweza akawa amezama labda kwa sababu ya ubaridi akachelewa kuibuka, au hichi ambacho tumedhani wenzetu walikuwa wanakifanya huenda akawa wenyewe wamefanikiwa. Sasa tuko kwenye njia panda, kwa sababu kama lengo ilikuwa ni sisi wananchi kwenda kutafuta miili ya wenzetu, basi kusingekuwa na watu wengine wowote ambao wangefanya tukio hili. Tungefanya sisi kwa sababu ndio wenye watu, na sababu ni hiyo, waliosababisha ni hao, alafu na wenyewe tena ndio wamekwenda kutafuta. Mimi naona ifike mahali labda viongozi wetu wakubwa watusaidie kuzungumza ni jinsi gani sisi tunapata hawa marehemu, kwa sababu ndani ya masaa yote zaidi ya masaa 24 mtu akiwa ndani ya maji hawezi kuwa hai.
Jina naitwa Vernice Elikana, ni mkazi wa Jangwani, pia ni mfanyabiashara. Ninafanya shughuli za mgawa. Hawa wavuvi ndo tunawauziaga chakula, wavuvi pamoja na wachuuzi. Hili swala limetusikitisha sana kwa sababu ni vijana wenzetu, halafu wapambanaji, vijana ambao wanafanya shughuli za kujenga nchi kwa halali kabisa bila kuvunja sheria. Tumesikitika zaidi pale tulipoendelea kudai haki kwa kuomba msaada wa polisi kupatiwa uhakika wa wale vijana wengine ambao walipotea, kwa sababu waliokamatwa tuliopata taarifa kwamba wamejeruhiwa na wakachukuliwa kupelekwa hospitalini. Tulikuwa tunajua kwamba hawa wako salama, wanaendelea kupatiwa huduma za matibabu hospitalini. Kwa hata kutoka hapa kwenda tunapotaka kwenda TANAPA kule ilikuwa tunaenda tumebeba majani kwa ishara ya amani kabisa, hamna vurugu yoyote, hamna polisi aliyofanywa vurugu yoyote na mwananchi, wala hatukuwa na lengo la vurugu. Tulienda kwa amani kuulizia kama wenzetu mnao, basi tujue usalama wao kwamba wako salama, kwa sababu ile sehemu waliokuwa wameshambuliwa ni sehemu hatari, sehemu ambao watu kama mtu hana nguvu za kuogelea, hana pumzi ya kujitetea, anaweza akapoteza maisha. Lakini badala yake wakati tunaendelea kwenda kudai haki kwa amani, ndio hivyo ametokea mauaji mengine ya kusikitisha sana.
Kwa majina anaitwa Elias Michael Mpinga, ni mvuvi mkazi wa kijiji cha Jangwani, wilaya ya Monduli. Kwanza sio swala la kuona kama ni jambo rahisi, ndugu waandishi wa habari, ni swala zito na limebeba maisha ya watu. Nikiongea hivyo naongea kwa hisia kubwa na kali mno, kwa sababu kwanza nyuma ya pazia kuna watu ambaye kama ni wasaliti wetu, hususan kama ni watu kama tumeshalalamika hili swala zaidi ya mara 5 kwa viongozi, lakini bado viongozi hawachukulii kama hili swala ni serious. Mpaka tumekufa leo ndio wameona hili swala ni serious sasa. Na nafikiri labda walikuwa wanasubiri maafa yatokee ili wajue kumbe TANAPA kweli wanatunyanyasa, sio kwamba alikuwa tunapeleka kilio chetu kwamba TANAPA ni tatizo alafu walikuwa wanalichukulia kama ni jambo salama. Hili jambo ni gumu gumu mno na limbeba maisha ya watu. Sisi tunatafuta riziki kwenye ziwa. Tunaomba ngazi kubwa sana. Tunaomba ngazi kubwa kwa sababu utajua waziri mkuu ndio mtendaji mkuu wa serikali na ndio anafanya shughuli zote za nchi. Angefika hapa akatutatulia hili tatizo kama Mara ilivyokuwa. Mara amefika waziri mkuu leo, mambo safi, vijiji 6 vimerudishwa, maisha yameendelea. Lakini leo mipaka, sisi tunajua kama mipaka inawekwa ya hifadhi inaongezwa, kijiji husika kwanza kina taarifa.
Wananchi pia wanataarifiwa kwamba hifadhi imekuwa. Hatukatai sisi maendeleo ya hifadhi, tunaipenda hifadhi kwa sababu hifadhi inatulea na sisi. Mzungu akiacha hela pale ndio kesho anajenga hospitali. Lakini sasa kwa sura hii tutafika wapi kama tunatumaliza sisi tena wanyonge tunaisha tena? Sisi ambao tunahitaji msaada tulelewe na wakubwa ndio inafika hivi, tunafanyaje?
Mimi kwa majina naitwa Panieli Tutunyo, ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya Monduli. Kwa hiyo leo tumefika hapa Forodhani kwa ajili ya kuja kuangalia, kwanza kufika eneo la tukio, lakini pia kwa ajili ya kutoa wito kwa vijana wenzetu kudumisha amani, lakini pia kuona hali yao imekaaje baada ya shughuli ile na kazia ile iliyotokea, kuja kuona kwanza hali ya utulivu imekaaje na vijana wana hali gani. Wito wangu kwa serikali ya ina Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini pia wito wangu kwa serikali yetu ya wilaya ya Monduli, kwanza ni kusikiliza maoni ya wananchi, kusikiliza kwamba huku kuna changamoto gani baina wao na TANAPA. Nafikiri maelekezo yametolewa mengi kwamba serikali sasa ije ikae na watu hawa, waje waone kwamba wana changamoto gani, wawasikilize na waweze kutatua changamoto hii, ili eneo hili la Jangwani watu waweze kukaa kwa utulivu na vijana waendelee na shughuli yao ya kujitafutia riziki.
Kwa majina naitwa Hussein Musa Mungia, diwani wa kata ya Mto Mbu. Kinachoendelea, tulikuwa kwenye shughuli ya kutafuta miili ya vijana wawili ambao tayari toka jana tulikuwa tuna taarifa nazo, na tumeingia asubuhi mapema hapa kuhakikisha kuwa miili hiyo vijana wanaingia tayari kwa kwenda kuitafuta, na hatimaye wamerudi wametupa taarifa hiyo kuwa hawajafanikiwa. Kutokea kwa vijana hawa ni jazba ya wenzao kuzamishwa na askari wa TANAPA kwa mujibu wa taarifa ya wavuvi ambao tumewakuta hapa. Lakini baada ya kutoka hapa, kwa sababu ya jazba na nini, ilikuwa ni namna ya kufikisha kilio chao, japokuwa viongozi tulifika hapa tukajaribu kuzungumza nao, lakini ishu kubwa ilikuwa ni kuweza kuzungumza na wavuvi hawa ili kupata suluhu, lakini kwa sababu jazba ilikuwa ni kubwa kwa sababu ya wavuvi hawa kupata madhara makubwa kwa vijana wao wawili kuzamishwa na askari wa TANAPA. Kulia kwa risasi pale kulisababishwa na niseme tu ni nguvu kubwa imetumika, kwa sababu ishu kubwa pale ilikuwa ni kufanya mazungumzo, lakini ni nguvu kubwa imetumika kwa ajili ya kuwazuia wananchi hawa kufikisha kilio chao kwa viongozi.
Kwa majina yangu mimi naitwa John Michael Macha, ni mkazi wa kijiji cha Jangwani, ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Taarifa hii ilitufikia, mimi nakumbuka nilikuwa nyumbani, na kabla ya taarifa kutufikia nilikuwa nasikia watu wakipiga kelele, lakini sikuelewa ni kitu gani. Watu wapiga kelele sana, za wamama wanapiga kelele. Baada ya dakika kama chache kidogo nikapigiwa simu, nikaambiwa watu wanaandamana kuelekea ofisi ya kijiji. Nilivyohoji zaidi nikaambiwa wamama wanaandamana, wanasema wanataka mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji wake waondoke, hawawataki. Ndio maneno yalikuwa ya wamama. Basi mimi nikawa niko hapo ndani naendelea na shughuli yangu ambayo nilikuwa naifuatilia. Sikuwa na wasiwasi kuhusu kwamba kutatokea tatizo kama hilo kwenye familia, kwa sababu huyo mtu ambaye tayari ni marehemu ambaye ni mjomba wangu tulikuwa naye kwa muda ule, ni muda mchache sana tangia tumeachana mpaka nikasikia tukio hilo la yeye labda ampigwa risasi. Kwa kweli ni jambo ambalo lilitusikitisha sana familia. Basi tukakaa, baada ya muda kidogo, kwenye muda saa kama saa 4 hivi naenda kama na nusu hivi, akaja mheshimiwa mkuu wa mkoa akiambatana na mheshimiwa mkuu wa wilaya, kafika kule kwa sister yangu kule hapo chini kidogo hapo, akaja pale wakatupa pole, akasema watarudi leo asubuhi, lakini yeye hataweza kurudi, ataelekea Dodoma kwa sababu ana kazi nyingine kule. Kwa hiyo akatuahidi kwamba atampa mkuu wa wilaya, atakuwa atashughulikia haya mambo. Basi na sisi tukarizia, tukasubiri.